Matokeo ya kazi ya kitaaluma ambayo pia ilitokana na shaka ya kitaaluma iliyojengwa katika kipindi cha miaka kama 5 iliyopita pale tulipoanza kusikia na kuona kila jambo zuri, kila jambo kubwa linapelekwa Chato, Chato, Chato. Uwanja mkubwa wa mpira Chato, hospitali ya rufaa Chato, uwanja mkubwa wa ndege Chato, mnada wa kimataifa Chato, stendi kubwa ya mabasi makubwa Chato, stendi kubwa ya daladala Chato, miradi mikubwa ya maji Chato, ofisi kubwa ya TANESCO Chato, chuo kikuu Chato. Watu wanakimbilia Chato kununua viwanja. Wanyama wanahamishwa kutoka hifadhi mbalimbali wanapelekwa Chato. Chato, Chato, Chato. Mara tukasikia Chato inatafutiwa kuwa mkoa. Kwa hiyo Chato ikawa Chato. Sasa hayo yote yanapokuwa yanatendeka na yametendeka katika kipindi cha miaka 5 tu, 5. Binadamu yeyote yule ambaye anafikiri, anatafakari, anashtuka. Sasa hiyo shaka ilitusukuma baadhi yetu kufikiri kwamba hapa kuna kitu cha kufanya, kufikiri kwamba hapa kuna vitu tunafichwa, kufikiri kwamba hapa kuna vitu ambavyo vinapaswa viwekwe hadharani ili jamii ijue Chato kuna nini na kwa nini Chato. Utekelezaji wa kazi hii umekamilika kwa kusukumwa na kampuni mbili rafiki, SK Media East Africa na Brain Inc. Limited, Media Brains. Ni kitabu ambacho kimeshirikisha mikono mingi. Kuna wengine tuliwatuma wakaenda kuangalia, kuchunguza, kupiga picha, kusikiliza, kuleta taarifa kutoka chini. Wengine wametajwa kwenye kitabu, wengine hawakutajwa. Wote tunawashukuru. Mzee wetu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi amewahi kusema mara kadhaa kwamba maisha ni kitabu. Sasa hicho kitabu alichokisema sicho tunachozindua leo, lakini kuna uhusiano katika maneno hayo na kazi tunayofanya leo. Kila mmoja wetu popote alipo, lolote analofanya, popote anakopita, lolote analosema ni sehemu muhimu katika kitabu kinachomhusu yeye, maisha yake. Sasa hiki tunachokizindua leo kinaitwa I am the State kwa lugha ya Kiingereza. Tafsiri yake ya Kiswahili inakuja, lakini leo tunazindua toleo la Kiingereza, I am the State. Unaweza kujiuliza kwa nini I am the State? Kwa Kiswahili chepesi tu, mimi ndiye dola na dola ni mimi. Na kwa nini mimi ndiye dola? Mtu ambaye amewahi sana waandishi wa habari akaonya wamiliki wa vyombo vya habari kupitia kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, na akawaambia kama mnafikiri mko huru kiasi hicho, watch it. Alitumia neno watch it badala ya watch out, lakini tulielewa kwamba kuweni makini, hamko huru kiasi hicho. Maana yake nini? Kuna vitu hampaswi kuandika na kuna vitu hamwezi kuandika. Kwa hiyo uhuru wenu unanitegemea mimi, kwa sababu mimi ni dola. Mtu ambaye amewahi kusimama hadharani akawaambia Watanzania kwamba kuna mihimili mitatu, lakini katika mitatu hiyo mmoja una mizizi kuliko mwingine. Kwa hiyo msiusumbue mhimili huo, acheni mhimili huo ukusimamieni nyote. Utakachoamua umeamua, utakachotaka kufanya umefanya. Hakuna cha mhimili mwingine kuuliza mhimili mwingine, hata kama kwa mamlaka ya kikatiba.
Mihimili hii inategemeana na inadhibitiana. Mtu huyo alichotaka kusema ni kwamba yeye ndiye dola, kwa sababu mhimili wake ndiyo mhimili unaoshika dola, unaotumia dola na ambao anadai umejichimbia kuliko mihimili mingine. Kauli nzito sana. Mtu ambaye amewahi kusimama hadharani akawaambia Watanzania wenzake kwamba yeye hajaribiwi. Maneno ambayo ukizama kwenye Biblia ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pekee ndiye hajaribiwi, lakini huyu anadiriki kusema hajaribiwi kwa sababu anajua yeye ndiye dola na dola ni yeye. Utamfanyaje? Thubutu umjaribu, halafu uone kitakachokutokea. Hiyo ndiyo hulka ambayo ukisoma kitabu hiki unaelewa kwa mtu mwenye hulka hii asingeshindwa kufanya haya aliyoyafanya Chato. Kitabu hiki kina ya mambo mengi ambayo kama kisingeandikwa yangepotea. Kitabu hiki kinalenga kuandika historia, historia ya kipindi kifupi cha utawala katika mengi yaliyofanyika, mazuri na mabaya, bila kuyanyanyapaa, tunayaweka kwa ajili ya vizazi hivi na vijavyo. Kitabu hiki kinaleta ushahidi wa mambo mengi ambayo yalizungumzwa, yalitetwa, yalinenwa kwa kificho, lakini hayakuwahi kuwekwa wazi na hakukuwa na ushahidi ambao leo ungeweza kumwonyesha mtu kama rejea ya kitu unachokisema. Kitabu hiki kimekusanya kumbukumbu mbalimbali kutoka kwenye vyombo vya habari, kutoka kwa watu waliohusika, kutoka kwenye Hansard za Bunge, kutoka kwenye matukio ya hapa na pale yaliyohusisha miradi ambayo imetengeneza sehemu ya kitabu hiki. Kwa hiyo ukitaka kujadili jambo lolote kuhusu Chato, kwenye kitabu hiki unapata ushahidi. Kitabu hiki kimekusanya ushahidi kwa namna mbalimbali ili kukamilisha habari ambayo ilikuwa haijaandikwa na haijawekwa hadharani. Kitabu hiki ni funzo, ni somo kwa Watanzania wote na hasa kwa viongozi walio madarakani na watakaoingia madarakani, kwamba unaweza kufanya jambo, lakini kadiri unavyolifanya na lenyewe ndivyo litakavyokuandama. Kwamba unapopewa dhamana ya uongozi wa umma, ithamini, iheshimu, itumikie bila kupindapinda. Kwamba unaweza ukapindapinda, ukatumia madaraka yako vizuri au vibaya, ukasema uongo au ukweli, lakini uhalisia unabaki. Na huu ni ushahidi kwamba historia sio jambo la kuchezea. Tumeleta kitabu hiki kwenu ili mkifikishe kwa Watanzania, ili Watanzania washiriki kusoma historia hii, kumbukumbu hii, somo hili na ushahidi huu. Na kwa kweli ningependa kuwashukuru ndugu zangu wa Media Brains ambao wameshirikiana na kampuni ya SK Media East Africa kukamilisha kazi hii. Kitabu hiki ni mwanzo wa miradi ya aina hii, ni mingi sana. Ukiwa mwandishi wa habari una kazi nyingi sana za kufanya. Kama huwezi kuandika habari, unaweza kuandika makala, unaweza kufanya uchambuzi, lakini pia tunataka kuwashawishi waandishi wa habari wenzetu kwamba hata vitabu vinaandikika, na kitabu hiki kinaambatana na makala nyingine ambayo itarushwa mtandaoni, inajadili mambo yale yale tunayoyasema kwenye kitabu hiki kwa lugha tofauti. Na kwa kweli hatukumaliza kila kitu, tumechukua tu kipande tukasema hiki ni cha kuanzia, kwa sababu miradi ni 24 na tumechagua miradi ya kuanza nayo. Wengine wanaweza wakaanzia pale tulikoishia, au sisi tunaweza kuendelezea pale tulikoishia. Ukisikiliza video documentary Ukasoma kitabu hiki unaweza kuelewa kulikuwa na nini Chato katika miaka 5 ya kuanzia 2015 mpaka 2021. Na utaiona Chato katika sura tofauti na tunavyoitizama Butiama. Utaiona Chato katika sura tofauti na tunavyoitizama Mkuranga. Tutaiona ilivyo tofauti na Lupaso, ilivyo tofauti na Msoga. Katika viongozi wetu watano hawa, huyu mmoja amechomoza, amejitokeza, na ndiyo sababu anafuatiliwa, anachunguzwa, anaandikwa, anachambuliwa, anaulizwa maswali ambayo baadhi ya majibu yake yamo katika kitabu chetu hiki. Miongoni mwa mambo ambayo kitabu hiki kinatusaidia kuyafikiri, kuyatafakari baada ya kuyamulika ni kujibu maswali machache tu ya msingi. Kwa mfano, je, Chato ya mwaka 2015 mpaka 21 ndiyo Chato ya leo? Je, miradi hiyo iliyopelekwa kule ikapewa pesa nyingi sana ikasimamiwa kwa kubwa, leo ina hadhi gani? Ina hali gani? Je, walionunua viwanja Chato kwa kasi kubwa wameviendeleza mpaka wapi na ni wangapi na vina hali gani leo? Chato iliyokuwa inaandaliwa kuwa mkoa mpya leo ina hali gani? Na hiyo ndoto ya mkoa imeishia wapi? Na pesa zote hizi kwa mabilioni na matrilioni ya shilingi zilizomwagwa Chato zitarudi kwa njia ipi ili Mtanzania aone faida ya uwekezaji uliopelekwa Chato kwa miaka 5? Nawashukuru sana washiriki wote na hasa mhariri wa kujitegemea ambaye tulimwomba apitie kazi hii, aiweke katika lugha nyepesi inayoeleweka kwa msomaji, aipige msasa, aturudishie. Mheshimiwa Mzee Ndimara Tegambwage, mwalimu wa wengi katika uandishi wa habari, ambaye pia yeye mwenyewe ni mwandishi wa vitabu. Tungependa kuwashukuru wengine wote ambao walitusaidia hapa na pale kwa namna moja au nyingine. Wengine hawahitaji wala hawataki kutajwa, na baadhi yenu mko hapa na wengine hawako hapa. Kwa namna ya pekee naomba niwashukuru kwa majina Absalom Kibanda, Joseph Kwayu na Neville Meena, wahariri wenzangu ambao nao wana kampuni yao. Nilipowaendea na kuwaomba washirikiane na mimi katika kufanya kazi hii, hawakusita. Tuliulizana maswali yakajibiwa, tukaweka mkakati, tukafuatilia, tukaanza kazi, tukaikamilisha, na leo tunaizindua kwa sura 6. Tunakuletea simulizi la yaliyotokea Chato ndani ya miaka 5 kuanzia 2015 hadi 2021. Mengine tumeacha, lakini haya machache yaliyochomoza yanajenga msingi wa hoja, yanajenga msingi wa ushahidi, historia, kumbukumbu na mafunzo ambayo tumeona Watanzania wanaweza kujifunza jambo hapa. Pamoja na kitabu hiki na documentary ambayo itakuwa mtandaoni kuanzia leo, kitabu hiki pia kitapatikana katika maeneo mbalimbali kadiri itakavyotangaziwa, na walio mbali na Tanzania kitapatikana pia mtandaoni baada ya muda sio mrefu sana. Kisomeni, kitumieni na kitusaidie kutafakari katika mchakato huu wa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uongozi wa nchi. Kitabu hiki ni nyenzo mojawapo ambayo tukiitumia vizuri, kuna vitu tutavidhibiti ili visijitokeze tena, na kuna vitu tutavipatia nafasi ili vitoke na kuenziwa, kwa sababu ni vya kujenga taifa. Sisi tumetoa mchango wetu, karibuni tushirikiane katika kukisoma na kukichambua na kukiishi. I am the state. Mimi ndiye dola na dola ndiye mimi.